Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Ni wakati wa Imla. Ni wakati wa Imla na maneno ambayo tunaandika leo ni maneno yanayohusu wanyama wa porini. Wanyama wa porini ni nani? Utajua leo. Na najua wengi wenu mnajua kwa sababu mnawaona kwenye picha. Mko tayari? Mnyama wa kwanza ni simba. Simba. Hizo ni silabi mbili. Simba. Simba is a lion kama mnavyomwona hapo kwenye picha. Simba. Pili tuna ndege. Ndege. Ndege are birds. Ndege. Ndege. Mnyama wa tatu ni nyoka. Nyoka. Silabi bado ni mbili. Nyoka. Nyoka. Nyoka is a snake. Mnyama wa nne ni twiga. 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 Twiga is a giraffe. Twiga. Mnyama wa tano ni tembo. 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 Tembo is an elephant. Pia anaweza itwa ndovu. Mnyama wa sita ni kasa. Kasa. Mnaikumbuka hadithi ya kasa? Kama hukumbuki hadithi ya kasa, rudi kwenye video utazame hadithi ya kasa. Kasa. Kasa is a turtle. Kasa. Mnyama wa saba ni nyani. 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 Nyani is a monkey. Nyani. Mnyama wa nane ni kifaru. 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 Hapa tuna silabi tatu. Ki, fa, ru. Kifaru. Kifaru is a rhino. Mnyama wa tisa ni punda milia. Punda milia. Tofauti ya punda na punda milia ni hizo laini au milia. Kwa hivyo punda milia. Punda milia is a zebra. Mnyama wetu wa mwisho leo ni chui. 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 Chui is a leopard. Chui.